Umeamkaje padri?
Tetemeko hujalisikia?
Nimelisikia ndio. Niache kutumikia adhabu yangu au?
Achana na hizo habari. Ngoja niende mtaani nikaangalie hali ilivyo. Maana tetemeko ndo limekata sasa hivi. Haya ni maajabu. Na jana hatujalala kabisa yani.
Hata mimi sikulala kabisa.
Pole sana. Sisi tulienda kujificha chumbani. Maana mlango uligoma kufunguka na funguo sijui wapi tulidondoshea. Na tulisahau kabisa kuhusu wewe.
Nimesikitika sana.
Pole. Lakini hii ni hali ya kawaida tu. Ila Sengo sijui hata yuko wapi. Mimi ngoja niende kwanza mtaani. Nitarudi, ila hakikisha kuwa makini. Sawa?
Hata mimi nimesikia yule mdada pale nyumbani kwa Chris ni mchawi, na inasadikika waliokufa wote ndo kawaua. Ila habari hizo umezipata wapi? Maana mimi kaniambia Monica.
Sasa mimi kaniambia wewe Monica. Sasa hapo itabidi huyo mdada tumuitie waganga wa mchape.
Ndio hivyo, hakuna namna. Natakiwa tufanye hivyo. Yaani tumzalilishe. Mambo yake yote iko bayana. Atakimbia tu mwenyewe.
Shoga yangu. Subiri acha niende tu dukani, si unamjua yule mamangu alivyokuwa na gubu. Achelewe kunisusia sukari kisa nimechelewa dukani. Acha mimi tu niondoke.
Ah, sawa, baadaye.
Shemeji, karibu.
Asante sana. Jerome. Nimefika hapa kaka.
Ndugu yangu.
Msifu Yesu Kristo.
Ah, milele amina. Karibu bana.
Vipi huku mmesalimika?
Tumesalimika
Ndio.
na nini?
Kuhusu tetemeko lilotokea usiku.
Ah, tetemeko?
Usiniambie kwamba hakukutokea chochote huko.
Inaonekana Zindaya ameshafanya yake. Ah, sawa. Nililisikia. Hapa nimesahau kutokana tu na kuna vitu kwenye familia yangu haviko sawa, hivyo ni kama nimechanganyikiwa hivi. Ila nimelisikia lilikuwa babu kubwa ndugu.
Simu zako zimenishtua sana. Mimi hadi nilidhani umerudi form.
Hapana, bado sijarudi nyumbani. Nimelala kwenye mjumba mbovu.
Na kwani mtu wako hadi akutafuti kama umepotea hivi? Usikii muda sio mrefu utawekewa msiba.
Usiseme hivyo Monica. Naomba unisaidie.
Sasa mimi nifanye nini? Wewe unajua vizuri meetings zinakuanga weekend. Na nimeongea na most of our people wakasema wakimzoom hatakuja. Si hadi tumechanganyikiwa. Inaonekana huyu msee ako na uwezo kubwa sana.
Sasa itakuwaje? Ina maana mimi nitaishi hivi milele?
Jinyonge basi. Mimi naona tu ndio solution. At least pia miwache kunisumbua kila time.
Monica, tafadhali naomba tujishushe tukuombe msamaha.
Tuombe msamaha?
Ndio.
Usikie iwezi, mimi hapo siko. Mimi nitoe.
Nateseka mwenzie Monica. Na maana wewe unapenda mimi jinsi ninavyokuwa hivi. Mimi nakuwa mwanamume unapenda.
Kama wewe ni padri, ina maana hujawahi, si ndio?
Mkazi, nazungumza nawe, mbona unijibu? Unanipuuza?
Unauliza maswali ya kijinga. Lazima nikupuuze.
Nahitaji msaada wako. Siku zangu nilizopewa za kukaa hapa duniani zimeisha. Nikikwambia ukweli wangu utaniamini? Mimi ni jini, sio binadamu kama alivyoambia Sengo.
Zindaya, una matatizo gani wewe? Eh?
Kama utanisaidia kwa kubali kunibusu, utakuwa umenisaidia sana, maana nitaweza kurudi kwetu. Utafanya hivyo?
Mwanzo nilitaka niogope. Lakini kumbe wewe umejaa na uasherati mtupu. Zindaya, Chris kanielekeza kila kitu. Na ni kweli kabisa nayashuhudia haya. Wewe una pepo la ngono. Ngono tu imekujaa hapo. Jini uwe wewe bwana.
Nawasikiliza.
Huyu hapa ni mwanamke, sio mwanaume venye unaona. Huyo ni Amina,
Nini?
Shemeji. Mimi ni Amina shemeji yako.
yule msichana mwenye anaishi kwa Chris ndo alimbadilisha. Na sijui nitakuelezea je ili uniamini, but nilikuwa hapo na nikashuhudia akibadilika. Mpoa, please ongea na raia wenzako ili tuende tukakamate huyo msee arudishe huko hali yake. Plus yeye ndo aliuamuza duka na Jonas. Au ni jini?
Ndio, ni jini. Hata mimi niko hapa kwa sababu yake yeye. Alivamia mtaa wetu, akawa anabadilisha watu jinsia kirahisi rahisi tu. Yaani mtu unalala vizuri, kesho unaamka kama mtoto. Hata nilipojaribu kuuliza nikaambiwa kwamba ana laana na amekuja duniani kwa ajili ya kutafuta mwanaume ambaye hajawahi kushiriki tendo la ndoa.
Una mdomo sana wewe. Usiogope. Leo sio siku yako.
Nini kinaendelea?
Kaka, kuanzia leo sitaki mazoea na wewe. Yaani ukiniona usinifate.
Amina, kuna nini kinaendelea?
Hapa afadhali. Ngoma draw. Tumevuna tulichokipanda rafiki yangu. Jini apendelei. Wewe ulikuwa hujui tu jinsi gani ninavyoumia. Ila hapo ndugu yangu. Ngoma draw. Mungu kama Saidi. Twende tugonge.
Wewe mbona umejinamia? Kuna msiba hapa? Wewe mtoto wewe, mimi sinazungumza na wewe au unataka nikuambe makofi hapa sasa hivi? Utoke unalia ukaripoti kwa mamako. Toba. Huyu anaonekana Zindaya kashafanya yake. Au umemfanya nini?
Sijamkosea, kweli ni jini?
Sasa kama sio jini angekubadilishaje sasa? Tena afadhali wewe kidogo umebadilishwa kwenye outfit zinazokuenea kabisa. Umependeza. Sio kama nakucheka. Unajua mavazi yako yote yamekuenea, ila viatu vyo vimezidi oversize na hayo masikio yako ungejiona kwenye kioo.
Umemleta ili atuue?
Yule wala haui. Ila ukiliona tabasamu lake tu, ujue hauna maisha. Anakukausha damu, Mwili unaisha kabisa, yani unakauka kau kama asidi imeona chuma vile.
Nina uhakika Chris hajui hili, nitamwambia.
Sasa ndugu yangu, kama unahitaji kurudi kwenye umbile lako, jaribu kufunga hako kamdomo kako, punguza. Ila ukijifanya mjuzi wa maneno, basi utashangazwa. Umeniona mimi hapa, mimi tayari nishakuwa mateka wake. Ananifanya anavyotaka, ananibadilisha, we mchana hivi, usiku hivi, na mimi aka sina hiana, na ndio maana unamuona mimi aniui. Hivyo basi, kama unahitaji nikakuombee msamaha, hicho ulichokiona kibaki kuwa siri yako.
Pili, nitamrudisha kakaangu, umenielewa? Rudisha, najua kama ndio ulimuua kakaangu. Na usipomrudisha nitakufanyia kitu ambacho hutoamini.
Hi Zindaya, kwa nini sasa umekuja kumuulia hapa? Humo anapenda kutafutia matatizo. Kwa nini usingemuulia huko?